Kuna bahari moja duniani ambayo haiwezi kuhimili uhai wa viumbe. Hakuna samaki, hakuna mimea, hakuna uhai ndani yake. Lakini siri yake ni kubwa kuliko unavyodhani. Karibu kwenye Nyuma ya Pazia na The Duke Dison, ambapo leo tutaangalia fununu kuhusu Dead Sea. Je, maji haya yana uhai wa aina nyingine? Au kuna jambo ambalo halijawahi kusimuliwa? Basi leo tusafiri pamoja kuangalia kwa undani siri hii. Dead Sea ni ziwa lililopo kati ya Israeli, Jordan na Palestina. Wengine hupenda kuliita bahari ya chumvi. Lipo sehemu ya chini kabisa duniani, karibu mita 430 chini ya usawa wa bahari. Lakini lina umaarufu mkubwa sana kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo lina chumvi nyingi zaidi duniani, kiasi cha kwamba mtu anaweza kuelea juu ya maji haya. Kiwango cha chumvi ni mara 10 zaidi ya bahari za kawaida, hivyo hakuna kiumbe wanaoweza kuishi humo. Lakini pia lina madini mengi yanayodhaniwa kwamba yana faida kwa ngozi ya binadamu. Kwanza kidogo tuangalie upande wa hadithi na imani za kale, kwa sababu watu wa zamani waliamini kwamba Dead Sea iliadhibiwa na Mungu kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya dini kuhusu Sodoma na Gomora. Wengine wanadai kwamba maji haya yana nguvu za kiroho, yanaponya magonjwa, yanafanya miujiza, na pia wengine wanaamini kwamba ni lango la kwenda kuzimu. Wengine wanaamini kwamba Dead Sea ni lango la kwenda dunia nyingine. Lakini kwa upande wa wanasayansi wanasema kuwa licha ya kutokuwepo kwa viumbe katika hii Dead Sea, wamegundua kwamba kuna aina fulani ya bakteria wanaoishi katika mazingira haya. Na pia kwamba wanasayansi wamegundua kuwa madini yanayopatikana kwenye Dead Sea yanaweza kutengeneza aina fulani hivi ya asali bandia. Na pia asali hii hutumiwa kwenye kutengeneza vipodozi na tiba mbalimbali za ngozi kwa sababu ina virutubisho vingi vingi vya asili. Je, unajua ni kwa nini binadamu hawawezi kuzama kwenye hiyo Dead Sea? Okay, ukweli ni hapa. Ukweli ni kwamba binadamu hawawezi kuzama kwenye Dead Sea kwa sababu kiwango chake kikubwa cha chumvi ni mara 10 ya bahari zingine kama nilivyokuambia, lakini hii husababisha kuwa na msongamano mkubwa wa maji, density, ambapo mwili wa binadamu unakuwa mwepesi kulingana na matokeo yake ni kwamba mtu anaweza kuelea katika maji haya. Kawaida maji safi yana msongamano wa chini sana, hivyo mwili wa binadamu unaweza kuzama. Lakini katika Dead Sea kuna msongamano mkubwa wa maji kutokana na kiwango kikubwa cha chumvi, hivyo mwili unasukuma kwa nguvu kuelekea juu, buoyancy, kwa jinsi kipande cha plastiki kinavyoelea juu ya maji. Je, ni kipi kimejificha? Ni kipi kimejificha ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na Dead Sea? Dead Sea ina mambo mengi sana yaliyojificha, na pia kuna vitu kadhaa ambavyo vinalihusu ziwa hili ambavyo vinafanya kwa kuwa ni kati ya sehemu zinazokuwa na mazungumzo mengi, watu wanaongea vitu vingi, kuna conspiracy theories nyingi sana kuhusiana na Dead Sea. Kitu cha kwanza ni kwamba Dead Sea inapungua kwa kasi sana, na hii inasemekana kwamba ni kutokana na shughuli za binadamu na pia uchimbaji wa madini unaendelea hapo kwenye hii Dead Sea. Pili, mito inayochemka chini ya maji. Dead Sea inasemekana kwamba chini yake kuna mito, chaneli za mito ambayo ni ya moto kila siku. Kwa hiyo sasa mvuke wake maybe unasababisha kwamba maji yanakuwa kuna muda yanapungua, muda mwingine yanaongezeka. Lakini sababu ya tatu utajiuliza kwamba kwa nini sasa chumvi kwenye hili ziwa mbona haiyeyuki? Yaani kwa nini chumvi haiyeyuki? Ni kwamba Dead Sea ina mawe ya chumvi yanayozama badala ya kuelea. Mawe haya huzama mpaka chini ya bahari, chini ya hili ziwa ambalo linaitwa ziwa au bahari, kuliko matarajio ya wengi, kwa sababu chumvi ikiwa kwenye maji inayeyuka. Lakini inasemekana kwamba mawe haya ya chumvi yana madini ambayo yanasababisha kwamba yasiyeyuke.
Namba 4, inaweza kuchoma ngozi badala ya kuitibu. Basi watu wengi washasema kwamba Dead Sea maji yake ni tiba, lakini ukikaa muda mrefu kwenye haya maji, kwa sababu yana concentration kubwa ya chumvi, ambapo inasababisha kwamba pH yake, kiwango chake cha acid kiko juu. Kwa hiyo ukikaa muda mrefu kwenye haya maji unaweza ukajikuta yameunguza ngozi, yani yanachoma ngozi kama acid zingine. Namba 5, inasemekana kulikuwa na bahari kavu ya kale chini yake. Kwa hiyo wanasayansi wamegundua kwamba kwenye Dead Sea chini yake inasemekana kulikuwa na bahari ambayo ilikauka. Lakini namba 6, kuna sababu za kisayansi, kuna sababu za nani? Za kishirikina. Sababu za kisayansi wanasema Dead Sea kuna viumbe vidogo bakteria ambao wanaweza wakahimili hii chumvi na wanaishi ndani ya Dead Sea. Lakini sababu za kishirikina wanasema Dead Sea ni makao ya viumbe, mashetani, majini wanaishi pale na wapo. Unaelewa? Kwa hiyo hizo ni vitu kati ya vitu 6 ambavyo pia zimekuwa ni topic ambazo zinaendelea kuhusiana na Dead Sea. Unaelewa vizuri kwamba inapungua kwa kasi, ina mito inayochemka chini ya maji, pia ina mawe ya chumvi yanayozama badala ya kuelea, pia maji yake yanachoma ngozi badala ya kuitibu ukikaa kwenye Dead Sea. Pia kwamba kulikuwa na bahari kavu ya kale chini yake, na pia kwamba imejaa viumbe wengi wadogo kwa kisayansi na kishirikina wanavyosemekana. Tuje kwenye historia yake sasa. Watu wanaamini vipi kuhusiana na Dead Sea? Vitu ambavyo sayansi haiwezi kuongea, vitu ambavyo wanasayansi hawezi kuvizungumza. Dead Sea ina historia ndefu sana, hadithi nyingi za ajabu. Hapa kuna mambo ya kihistoria na simulizi ambazo zinahusiana na eneo hili. Hadithi ya kwanza tunazungumzia Sodoma na Gomora. Kama unavyokumbuka kwamba kwenye Sodoma na Gomora, siku ambayo Mungu alivyomwambia Ibrahim kwamba anaenda kuichoma Sodoma na Gomora, Ibrahim akasema kuna ndugu yangu Lutu yupo pale Sodoma na Gomora, basi please unavyochoma hiyo Sodoma na Gomora basi utamsamehe ndugu yangu. Lakini malaika wa Bwana walivyoenda kwa Lutu, wakaitoa familia yake nzima. Lakini wakati wanaondoka Sodoma na Gomora, mke wake Lutu aligeuka nyuma, ambapo baada ya kuangalia nyuma akageuka kuwa jiwe la chumvi. Kwa hiyo watu wengi wa imani wanamaanisha kwamba ile chumvi pale ambapo mke wa Nuhu aligeuka kuwa chumvi, ndo hapo Dead Sea. Kwa Dead Sea ni mke wa Nuhu, baada ya mke wa Nuhu kugeuka kuwa chumvi, na ndo ile chumvi iko ndani ya ile bahari. Kwa watu wa imani, hiyo ni story ya kwanza ambayo watu wengi wanaamini hivyo kuhusiana na Dead Sea. Lakini pia ndugu yangu ni kwamba pointi ya pili, watu wanaamini kwamba Dead Sea ina nguvu za uponyaji. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kabisa kwamba Dead Sea ina nguvu za uponyaji kishirikina na pia kisayansi. Pia wanasayansi, baada ya watu wengi kuwa wanachukua ile chumvi wanafanyia mambo ya kishirikina, wanasayansi wakafanya utafiti kwamba yale maji ya Dead Sea, ile chumvi ya Dead Sea na majini yake wanaweza kutengeneza asali bandia ambayo pia inatumika kutengeneza vipodozi ambavyo vinatibu ngozi. Unaelewa vizuri eh? Lakini pia kuna historia nyingine ya tatu hapa Dead Sea ni kwamba inasemekana kwamba mwaka 1947 kuna watu walikuwa wanafanya utafiti hapa kwenye Dead Sea, sawa, walikuta scrolls, maandishi ya kidini ambayo yanaitwa Dead Sea Scrolls, ambayo yanasemekana kwamba yaliandikwa karibu miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo kuna vitabu vilipatikana hapo ambavyo vinazungumzia maisha ya zamani sana. Pia vinazungumzia, pia vina maandiko, baadhi ya maandiko ya Biblia ambayo inasemekana sasa kwamba hapo Dead Sea kumbe ni sehemu ya zamani sana, kwa sababu kuna historia ambazo zinakaa zaidi ya miaka 120,000 iliyopita. Kwa hiyo pia hapo kwenye Dead Sea apati kwenye historia ya kawaida kuna historia kubwa zaidi, lakini haya maandishi yamepatikana na Wayahudi na yapo. Una vizuri eh? Lakini pia namba 5, Rumi ya kale ilikuwa inatumia Dead Sea kwa ajili ya silaha. Walikuwa wanatumia yale maji Sea wanayatengeneza kuwa sumu na waliyatumia kutengeneza silaha za kivita. Ina vizuri eh? Lakini pia kuna historia nyingine inategemea kwamba Dead Sea chini yake kuna utajiri mkubwa sana. Inategemea kwamba kuna utajiri mkubwa sana ambao bado kuna baadhi ya watu bado wanafanya utafiti.
Kwa sababu wanasema hapo ni kati ya sehemu ambayo kuna, kwa sababu chini yake washaona kwamba kulikuwa na bahari ya zamani ya kale. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo watu wanaashumu kwamba Dead Sea chini yake ndio sehemu ambayo miji ya zamani ilizama. Yaani kuna miji ya zamani ilizama kama ilivyo historia za Atlantis kwamba kuna miji ya zamani ilizama, sasa imezama chini ya Dead Sea. Ndio sababu watu wanaamini kwamba Dead Sea ni mlango wa kwenda dunia nyingine. Kwa chini ya Dead Sea inasemekana kuna mali kubwa sana ambazo watu wengi wanaamini ziko pale chini, na pia wanaamini kwamba kuna pia pale Dead Sea ukiingia unaweza ukaenda dunia nyingine. Unaelewa vizuri. Lakini pia kama unavyojua kwamba Dead Sea wanatengeneza asali za bandia, wanatengeneza vitu vingi. Kwa hiyo jamani, hichi ninachokusimulia sio vitu vya kutunga. Dead Sea ipo, ukienda ipo katikati ya Jordan, Palestina na Israel, ipo pale, sio kitu cha kutunga. Unaweza ukaenda ukatembelea Dead Sea, lakini ni kwamba Dead Sea ina historia moja kubwa sana na watu wanaendelea kufuatilia, na ni pia ni kati ya vivutio vikubwa duniani ambavyo vinavutia stori, ujamaa, mambo mengi mengi. Dead Sea ni bahari isiyokufa, lakini ina siri nyingi sana, kwa sababu kama chumvi ilikuwa nyingi ilibidi ikauke, lakini kwa nini haikauki? Na kwa nini zile chumvi ambazo ziko pale haziyeyuki? Unaona eh? Kwa kuna mambo mengi ya kujua kuhusiana na Dead Sea. Unajua eh? Kwa maybe ni lango la mambo ya zamani, maybe kuna siri ambazo hazijafichika, lakini moja ni uhakika, muda wake unayoyoma. Nadhani Dead Sea inaweza kuficha ukweli mwingine zaidi ya huu. Kama unajua chochote kuhusiana na Dead Sea, naomba ucomment hapo chini utusimulie na wewe, na kama kuna kitu kingine unataka nikiongelee kuhusiana na Dead Sea, basi unaweza pia ukanitumia ujumbe hapo chini, nitaongeza mambo mengi kuhusiana na Dead Sea. Na bado tunaendelea na vitu vingi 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 vizuri tukiwa kwenye nyuma ya pazia na The Duke Dison ni kipindi chetu. Tutakuwa na story kibao kuhusiana na Waafrika, kuhusiana na mambo mengi ya Kitanzania. Je, nyuma ya pazia ina nini wiki ijayo? Usisahau kusubscribe na kucomment. The Duke Dison, karibu sana.